Viongozi wako wa ardhi, sita sita kusema kwamba ndio ambao wametufikisha hapa tulipofika. Na nitashangaa leo ukipakia gari nao ukirudi nao wizarani. Mheshimiwa Jerry Silaa,
Mpaka dakika 9 tayari.
hakuna mkoa wote ambao unataka watu wabovu. Wewe umeapishwa na ukapewa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba utailinda na utaitetea. Nitashangaa leo ukipakia nao ukirudi nao na ukiwakumbatia.
Pale Same tumefika pale kwa mkurugenzi. Mkurugenzi ni mgeni, tukaona kwamba tusije tukafika mkoani bila kumwona mkurugenzi. Lakini tulipofika pale, kilichotokea kuambiwa mkurugenzi hayupo. Ameenda wapi? Kwenye kikao. Basi tukangojea hapa nje. Tumengojea hapa nje masaa matatu, tunamuona mama amechukua mikoba yake anatoka nje. Babu, shikamoo. Kamwambia marhaba. Ehe, kuna nini? Kamwambia tunamhitaji mkurugenzi. Sasa mimi ni mkurugenzi. Sasa tukaona kwamba kuna neno wazungu wanasema saikolojia, tukaona kwamba hapa wakubwa wote kutoka wilayani mpaka mkoani wamechukua ardhi yetu. Kilichotokea huku ni kuiba ramani yetu ya kijiji ya mwaka 76. Ndio mgogoro kwanza mwaka 2005.
Hapa kuna habari nyingi sana zimezungumzwa. Mimi nikisema hapa nitatoa hotuba ya dakika 10, 20, nusu saa, saa moja kwamba nitatoa mgogoro huu, nitakuwa nasema vitu vya uongo. Na kwa kuwa kwenye maelezo ya mzee Praygod anafika wakati anaona kabisa kwamba maafisa wangu wa ardhi wa hapa wilayani kuna maeneo wanaminya haki yenu, lakini leo hapa mniruhusu nitengeneze timu ndogo ama kamati ndogo. Hiyo kamati iwe na mchanganyiko wa watu, iwe na watu upande wa wananchi, iwe na watu upande wa mkuu wa wilaya, alafu mimi nitaleta wataalamu wangu wa upimaji kutoka ofisini kwangu Dodoma, alafu mtakaa hatua kwa hatua, mtaanza kuelezana historia, ramani ipi ipo, ipi haipo, mtaniandikia taarifa. Na kwa kuwa kamati ni yangu, siwezi kukwepa kurudi hapa. Sasa mzee Praygod, wewe umesema vizuri, umekuwa mwenyekiti miaka 30, umehudhuria mafunzo mengi ya utawala bora, umesema unajua jinsi serikali inavyofanya kazi. Yaani sitaki kuamini utashindwa kuwa mwenyekiti wa hii kamati. Mimi naamini, na hapo tulifungua kwa sala na dua. Mzee Praygod, kamati ni ya kwako, na kuomba na wewe kamati zako ufungue kwa sala na dua, ili Mungu awape busara. Na kwa kuwa hapo wataalamu wangu hawapo, lakini watapewa taarifa. Huwa ninachowaeleza wataalamu wangu wote ni wakati wanafanya kazi zao, ninyi wengine wajumbe sio wataalamu wa ardhi, kwa wana kazi ya kuwaelewesha wanachokifanya. Kwa hiyo ukisema, ukichukua hapa labda kama kuna GN ya kijiji ya zamani ukiwa unaisoma mnataka kuitafsiri, lazima mkubaliane ile lugha iliyoandikwa pale na mtafsiri kwa staili gani. Nia yangu muwe na ripoti ambayo wote mtakuja hapa kwa pamoja mkiwa mnaimiliki kwa pamoja. Sawa sawa. Upande wa mkuu wa wilaya hatakuwepo katibu tawala wa wilaya kwa maana ya DAS, ndiye mtendaji wa serikali kwenye wilaya hii. Hii Bangalala ipo kwenye tarafa. Ningependa afisa tarafa naye awepo kwenye kamati. Hiki kijiji kina majirani zake, uongo kweli?
Upande wa kusini yanapakana na nani? Makanya. Hapatikane kiongozi mmojawapo toka Makanya aingie kwenye kamati. Upande wa kaskazini Masuro, Mwembe na Wembe na Nasuro, Mwembe, na kwenyewe tupate mwakilishi mmoja mmoja. Mimi hapa nitaleta watu wafuatao. Atakuja kamishna wa ardhi mwenyewe, ndio kamishna wa ardhi wa nchi nzima. Alafu nitaleta wapima ardhi waandamizi wasiopungua wawili. Na kamati hii msipate tabu mzee Praygod. Wakati mnafanya kazi zenu, yani mna uwezo wa kusema tutamuita na fulani atusaidie mawazo. Sio kwa mjumbe wa kamati kumsikiliza. Kuna nyinyi mtakutana hapa tarehe 7, kama una mawazo yako usisite kumtafuta mwenyekiti. Kwa mimi nina mawazo yangu, nadhani nikiwaambia haya yatasaidia. Mimi nilimuona siku moja hapa waziri anakuja usiku kupanda mawe. Siku moja nilimuona nani anapiga tofali. Hayo na yenyewe tunahitaji kuyasikia. Ila taarifa ile, bana taarifa ile ndio itanisaidia kufanya maamuzi. Lakini rejee tena kuahidi tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu na kwa ushauri wa kamati hii kutenda haki na maamuzi. Nadhani nafahamu mimi ndio nimekasimiwa na Mheshimiwa Rais sekta ya ardhi. Kwa maamuzi nitayotoa yanaweza akawa naishi kwa muda mrefu, unless kama uko mbele ya safari, yanaweza kutokea maamuzi ya Mheshimiwa Rais mwenyewe, na ili afanye hivyo maana yake ameondoa imani kwa waziri aliyemteua. Sina nia sana kusema ni ya mwisho, lakini maamuzi ambayo naamini nikija kuyafanya hapa yataishi kwa muda